Samahani ndugu yangu. Najua kabisa wewe ni mwanaume mwenzangu, na kwenye matatizo wanaume husaidiana sana. Yaani hapa unaponiona familia yangu haijapata chochote toka asubuhi, na nimejaribu kuhangaika sana, yaani nimepita huku kule, lakini sijafanikiwa kupata chochote. Nashindwa hata nianzie wapi, lakini kwa kuwa tumekutana na wanaume na wanaume husaidiana kwenye shida, ningeomba kama una chochote kitu ndugu yangu unisaidie ili familia yangu ikapate kupeleka chochote kitu kinywani.
Ala. Sasa nisikilize babangu, kama ulivyosema, si wote ni wanaume, na katika masuala mazima ya kusaidiana, mi sina shida.
Ndugu yangu, kwanza sijawahi kuona mtu mwenye roho nzuri kama wewe, kwa sababu wakati nakuja nilipokuwa nikikutazama sikufikiria kabisa kwamba jambo langu linaweza likafanikiwa kwa urahisi kiasi hicho.
Yeah. Yeah. Mambo madogo baba. Kwa hiyo shida ya shilingi ngapi labda?
Ndugu yangu, kwenye familia yangu, kwa sababu nipo mimi na mke wangu na mtoto, hata ingepatikana shilingi 5,000 ningefurahi sana ndugu yangu.
Yeah. Nisikize kijana, swala la shilingi 5,000 ni dogo sana kama nilivyokuambia, na niko tayari kukusaidia, lakini vile vile naona ni bora nikupatie hata shilingi 10,000 ili mradi ukaisaidie familia yako, au wasemaje?
Nitashukuru sana ndugu yangu.
Haya, usijali basi, chukua basi hiki kiasi kafanye mpango basi familia nayo ikapate kula chochote kitu.
10,000. Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana, na sina cha kukulipa, ila Mwenyezi Mungu atakulipa.
Haya babangu bwana, tusiongee mambo mengi, mimi na mambo kibao huko nasubiriwa kwenye maofisi. Acha mimi nikaendelea na mambo yangu bwana.
Shukrani sana.
Haya.
Kaka, kama bado unajipenda, mrudishie yake yule mzee. Yaani kimbia sasa hivi, mrudishie hiyo hela.
Wewe mzee, wewe mzee. Wewe mzee, kwanza nishakushtukia. Wewe mzee sio mtu mzuri wewe. Mzee, mimi nakuomba shilingi 5,000, mzee unanipa shilingi 10,000. Kirahisi rahisi tu sahau hapa mzee, unanipa 10,000. Taarifa zako nishazipata, wewe sio mtu mzuri. Mtaani pote hapa wanajua wewe sio mtu mzuri wewe mzee. Sasa nisikilize. Shika hela yako.
Nisikilize. Nisikilize kijana. Mimi nimekusaidia kama mwanaume mwenzangu.
Hapana, shika hela yako.
Kale na familia bwana wewe.
Shika hela yako. Sitaki hela yako. Shika hela yako. Familia yangu mimi haikuhusu, inanihusu mimi. Nitafanya juu chini nipate hela. Hii hela yako sitaki. Shika hela yako. Shika hela yako bwana. Wewe mzee sio mtu mzuri wewe. Yaani usahau nipe 10,000 mzee. Ah, hii sio kabisa hii. Hai ngeni kwangu. Hapana. Ah, hapana.
Mtoto wa kiume mjini hapa nalegeza legeza tu. Oh, kaka nina shida nisaidie mimi 1 2 3 4 5 6. Wafikiri rahisi rahisi eh? Wajua tutazipata wapi sisi hizi pesa? Bahati yako wewe.